COSMO baby, COSMO hizi kazi. Masemeji yangu. Mimi COSMO CHOY ni mtu sina ukabila. Mimi ni kama yule NBS, NBA, Charles Barkley, NBA star Charles Barkley mwenye alikuwa anaambia wazungu ati "You guys, you are racist," na hakukuwa racist sababu yeye ameoa mzungu. Mimi vile mnajua nimeoa Mkikuyu Wambui, sina ukabila na anapenda masemeji yangu sana tena zaidi. Lakini of late tabia ya chuki nimeona Wakikuyu mmekuwa na chuki mbaya kwa Wakalenjin. Mumeambukizwa ugonjwa mbaya na Gachagua. Gachagua anapenda kuita hey, Murkomen, hawa Wakalenjin, hawa Wakalenjin, hawa Wajaluo, hawa Wakalenjin. Imekuwa too much. Of late kila kitu. Watoto wadogo vijana naona wasichana wanataka wanasema wakipata nafasi wataua president. Sababu ya chuki. Chuki ya nini? In 1992 tukiwa Ford tukiongoza na mzee Jaramogi, sababu mulikula kiapo Mjaluo asipate upresidency. Kenneth Njindo Matiba akatoka from jail akafungua Ford Asili akakuwa spoiler kualipia Jaramogi kura. Kibaki akafungua chama cha DP, Democratic Party, kualipia Jaramogi. Moi akaibuka mshindi. Kama sio tamaa mingi ya nyinyi masemeji wa Kikuyu, Jaramogi angekuwa president 1992. Alafu after one month Paul Muite angekuwa president na ni Mkikuyu. Sababu ya tamaa nyingi mbaya. Sababu ati mlikula kiapo Mjaluo asikuwe president. Hiyo ni mbaya. Raila akasema Kibaki tosha. Kibaki baadaye akakuwa mwizi akaiba kura ya Raila 1.8 million votes. Shame on you. 2013 80,000 ati Jaramogi nani Raila alishindwa kuna 2017 haikuhesabika. Kompyuta ilikuwa baada ya kifo ya Msando. 2022 sababu ya tamaa mingi. Mungesimama mupigie Raila kura. Raila angekuwa president sasa hivi vile amekufa, Martha Karua angekuwa rais. Sababu ya tamaa mbaya. Uhuru Kenyatta akiwa president, tumekuwa na scandals mingi. SGR wana exaggerate price, pesa ikakulwa. Computer era akiwa finance minister, pesa ikakulwa. Pesa ya laptop ya watoto ikakulwa. Huduma Namba ndio hiyo. Euro bonds ndio hiyo. Hii ingine Kemsha, yani wizi ndio ilikuwa. Amu kusema kwa Kikuyu, saa hii kila mtu nimeona wengine analeta shida huko anaitwa Kamau, mwingine anafanana na Uhuru Kenyatta. Mbona huyu anafanana na Uhuru Kenyatta hakutokea? Saa hii ndiye ametokea. Sababu amupendi kwa watu wengine, hata kama mlipigia Ruto kura. Ruto ndiye alifanya huyu Uhuru Kenyatta akuwe rais. Wakalenjin walisimama. Au kuona Mkalenjin akikuwa against Uhuru Kenyatta? No. Sababu wako na heshima. They have decency. Wako na heshima. Hata kama mlimupigia, Wakalenjin walisimama mara mbili kusupport mtoto yenu. Kwani Uhuru Kenyatta yeye kwa hiyo maskano yeye ni Holy Maria, mwana wa Mungu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Saa hii mnachukia huyu sababu jina yake ni Arabu Ruto. Tunawaona chuki Wakikuyu masemeji mmekuwa na chuki mbaya, chuki mbaya. Wacheni chuki. Na kamuntu kana watakanya ni kamuntu useless. Takataka Gachagua ni kitu takataka, hata sio ligi yangu. Kakitu kidogo. Kakitu kidogo. Niko na watoto tisa, kako na mbili. Na wangu wamesoma mnajua. Enda pole pole, mnafuata takataka. Fuata inzi mupate asali. Mkifuata inzi, fuata nyuki mupate asali. Mkifuata inzi mnapata mavi. Hiyo ni kweli. Mwenye mnafuata ni mavi na ni Gachagua. Kameambukiza nyinyi mambo mingi ya chuki. Ruto mko na cabinet kubwa kuliko kabila yote. Ma PS yote, ma CEOs yote ya parastatal, kila kitu, kazi yote. Ruto anawapenda, Ruto anapeleka maendeleo. Ruto amekosea nyinyi kwa Kikuyu nini? Hakuna nothing momi onge otire kedo, kende keyo. Ni ukumbavu tu kutanganywa hapa na Gachagua. Vile mnatanganywa Mjaluo sio mzuri, Mjaluo sio hiyo ndio kasumba mko nayo kwa akili yenu ya ukumbavu. Grow up. Hii maneno ya ukabila. Hii muda yote nimekaa America 32 years. Sijaona watu wakipiga kura sababu huyu ni mzungu wa wapi, huyu ni nani. Wanapiga sababu ya sera. Ukiangalia Ruto, Ruto amefanya kazi hii miaka 3 4 kuliko mtu yeyote, kuliko Kibaki, kuliko Uhuru.
kuliko mtu yote. Hakuna watu wanaona, sio social media hapa kupiga kelele. Kwa ground watu wanasema ni Ruto. Ati Ruto amekonda. Amekonda namna gani? Sisi wengi wetu tunataka tukonde tukue na afya. Obama ako na kamwili kadogo. Huyu president wa Sarkozy yule wa nini? Wa France mwili kidogo. Mwili kidogo ndio afya. Sio kubeba tumbo kubwa useme wewe ndio afya. Nyoko nyoko. Mnatakia Ruto mabaya. Mko na ujinga ya blood fucking nyoko nyoko. Enda slow down. Kumbavu. Na vimtoto vidogo akina Methu, akina Sifuna, vimtoto hata havijui kujipangusa, vinajipangusa na mbele. Ati leaders kameingia pale, vimeingia tu juzi kwa Senate, viko na mambo mingi mehe. Mimi COSMO ukienda North Eastern kila pahali watu wanajua ni COSMO CHOY, sio hii hata havijulikani. Mtu wanajua ni COSMO baby, nyoko nyoko. Heshimu rais, baada ya rais ni ndugu yangu Kindiki, nyoko nyoko. Thank you. Aya COSMO Kipchumba CHOY mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime. Semeji yangu. Mumekuwa hii miaka yote kutanganya tanganya. Wanasiasa wanakuja wanawatanganya. Mara wanasema Raila Odinga sio mzuri, mara mnatanganywa nini? Yaani mnatanganywa kama watu hawana akili. Nimeona haka mtoto Methu, haka senator. Saa hii kamekuwa ni secretary general wa hiyo chama ya DCP. Kakitanganya, mnatanganywa kama watoto, kama wajinga. Sababu kanakuja kanasema ile intelligence tumepata ati kupitia kwa Murkomen, kupitia kwa PS Omolo na Moses Kuria, ati hii maandamano itakuwa ya Gen Z 26, ati saa hii mumeplani. Ati sasa tumeamua kuharibu business ya Wakikuyu. Ai, mnajipenda na nyinyi Wakikuyu. Yaani mnajipenda ni kama Wakisii hawafanyi biashara. Sisi hatufanyi biashara hii Nairobi. Wa. Mbona mnatanganya Wakikuyu mwenzenu hivyo? Mbona mnatanganyana hivyo? Ati sasa Murkomen ameplan kuharibu biashara na kina Moses Kuria. Mnatanganya Wakikuyu na wanatanganywa kama watoto wanakubali tu. Yaani kama mtoto kadogo kanaenda kutanganya watu wakubwa. Maajabu sana kwa Kikuyu. Yaani mumefika low, yaani mumeenda chini sana. Nyinyi ni watu wa kutanganya tu kama watoto. Sasa na nyinyi mnaambiwa Ruto ni mbaya, vile mliambiwa Raila ni mbaya. Ruto ni mzuri kuliko huyu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mtu mbaya. Ruto ni mtu safi kuliko takataka inaitwa Gachagua. Mnaabudu takataka shetani, lakini nyinyi kwa Kikuyu mko na shida kubwa sana nimeona. Masemeji. Masemeji. Ruto ndiye alifanya huyu Uhuru Kenyatta akakuwa rais. Ndio mmepigia kura. Hata hivyo Wakalenjin walipigia, walisapoti nyinyi mara mbili. Ruto hajakosea kwa Kikuyu, lakini mnatanganywa kama watoto. Yaani watu wamesoma, wako na akili. Mtu anakuja hapa anawatanganya ati Ruto, Murkomen, ati Moses Kuria na Omolo wanataka kuharibu biashara ati sababu ya maandamano. Maandamano ya nini? Yaani sasa mnafuata takataka. Hamuna leader. Eh? Huyu anaitwa Rigathi Gachagua ni mtu kumbavu. Ni kitu kidogo kidogo. Mnafuata tu mnyambo ya kuku ya Kikuyu. Ni nini imekuwa na nyinyi? Ruto amefanya kazi, wacha achape kazi. Wacha hii ya ukabila. Ukabila mnatoa wapi? Nimeona saa hii mnatusi rais, vimtoto vinajitokeza, vinataka kuua rais. Nani watu wa Kikuyu masemeji? Hii hasira ni ya nini? Uhuru Kenyatta ndiye aliharibu uchumi ya Kenya. Hamukupiga hiyo maneno sababu ni Mkikuyu. Tuache ukabila. Ndio hiyo mimi nasema. Mimi sina ukabila, ndio maana nimeoa Mkikuyu. Sina ukabila. Hata Charles Barkley yule NBA star alikuwa anaambia wazungu that you guys you are racist and nothing they can do, sababu yeye bibi yake ni mzungu. Yeye sio racist, ni ile kusema ukweli. Tuache ukabila, mwache kutanganywa na takataka inaitwa Gachagua. Gachagua ni kitu kidogo, ni mnyambo kidogo, hata sio klasi yangu. Ana compete na president, adili na mimi. Mtoto Methu, hata watoto yangu wako smart kumuliko. Hata hii Sifuna vi mtoto mnyambo kidogo. Mnatanganywa tanganywa hapa. Bure kabisa, nyoko nyoko. Aya COSMO Kipchumba CHOY mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.